Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa First Online, ni wakati mwingine tena nakuja kukupa update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Wema Isaac Sepetu ambaye hivi ameweza kupata skendo chafu, skendo ambayo sio nzuri, kwamba aliweza kuwadhulumu kampuni moja kutoka nchini Kenya kwa sababu wao ndo waliweza kumsaidia kwenda kufanya surgery, lakini kwa makubaliano ya kwamba utakapofanya surgery basi ututangaze kwamba sisi ndo tumeweza kukusaidia ili tuweze kupata wateja. Kwa maana yake walimtumia kama vile ambassador, lakini mwanadada wa Wema Isaac Sepetu yeye baada ya kuwa amefanikisha huo mchongo wa kuweza kufanyiwa surgery hakuweza kuwashukuru wala kuongea kitu chochote, bali aliamua kujikausha kabisa na kujiondoa kwenye huo mchongo ambao alikuwa amekubaliana na Wakenya. Sasa Wakenya wanasema kwamba kampuni hiyo ambayo inatoka Kenya wameweza kutumia gharama takriban milioni 2.5 za Kikenya. Kwa hiyo ukiconvert kwenda kwenye pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana. Toka mwaka 2018 walijaribu kumtafuta mwanadada Wema Sepetu, lakini akawa anakataa hata kuongea nao, akawa na block sim, hata comment anafungia pia. Kwa hiyo manake unaona ni kosa kubwa sana ambalo waweza kulifanya mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo wameamua sasa, wanataka kwamba walipwe pesa yao na hawataki kitu kingine zaidi ya kulipwa pesa yao. Na mwanadada Wema Sepetu alikuwa kimya kwa sababu hiyo skendo ni mbaya sana kiukweli, inachafua image yake, lakini alikuwa kimya na sasa hivi naona kama ameamua kuwajibu na kusema kwamba hivi karibuni ninakuja kuambia ukweli wote ambao unaufahamu mimi ambao nyinyi hamujui. Kwa hiyo anaambia kwamba hivi karibuni anakuja kuongea ukweli wote, lakini amesema kwamba ukweli wote ataweka kwenye Wema app. Kama tunavyojua Wema Sepetu huwa na app yake, ana application yake ambayo huwa ana posti matangazo yake, anaposti issue zake za kibiashara, vitu kama vile. Kwa hiyo ukiingia kwenye app kule, Wema app, utaikuta historia nzima ya maisha yake na huo mchongo mzima ambao wanadai kwamba amewadhulumu wa Kenya, kampuni moja kutoka Kenya ambao alimsaidia kufanya surgery, lakini aliporudi Tanzania akawadanganya kwamba nimetumia vidonge kupunguza unene wangu. Kwa hiyo wamemind sana na wanataka walipwe pesa yao ili kuweza kumwacha awe huru na hawataki maelezo mengine. Unaona, kwa hiyo Wema Sepetu bana, tunaweza kusema kwamba ameingia kwenye gumzo ambalo sio zuri kikweli, na haipendezi. Kwa mimi namwambia tu bana, kama unaweza kumsamehe wamsamehe, kwa sababu toka mwaka 2018 mpaka leo hii 2021, ukiangalia pesa, muda umeenda. Wakae mezani waongee, kama mwanadada Wema Sepetu atakubali kulipa au wataamua kuwatangazia bidhaa zao au kuwatangazia hiyo kampuni yao, na walivyokuwa wamekubaliana kwamba utakuwa unatangaza kwa siku utakuwa au kwa wiki utakuwa unaposti mara tatu kwenye mitandao ya kijamii kututangaza sisi, lakini mwanadada Wema Sepetu fanya hata hivyo. Kwa hiyo washikaji wanalaumu sana, wanasema kwamba watafikishana mbali. Kwa hiyo ni skendo mbaya sana, skendo ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mwanadada Wema Sepetu kama kweli iko hivyo, ni bora ukaomba msamaha mapema na ukawaambia uanze kuwatangazia ili isije ukalinda image yako. Sio kila kukicha na kama matukio mapya inakuwa sio shikaji, sio poa, sio vizuri, haipendezi kabisa. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo kwa sasa mitandaoni ina trend sana, inaongelewa sana kwamba Wema Isaac Sepetu yeye ni mdhulumaji, vitu kama vile. Kwa hiyo na mimi nikasema acha nipite na habari hii kuweza kuwajuza wanafamilia wa First Online kujua kabisa kinachoendelea ni kipi. Na wewe kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya First Online, basi unaweza kusubscribe kwa kupata taarifa nyingi zaidi kila siku ambazo napita nazo mimi daily. Tukutane baadaye tena kwa taarifa nyingi zaidi endapo Morak Best.